Hakuna kitu kibaya sana kama upende nyumba ya starehe kuliko nyumba ya Mungu. Ni bahati mbaya sana kupenda nyumba ya starehe, bar, club, hoteli kuliko unavyopenda nyumba ya Mungu. Tangu wazee wetu, baba zetu wa kiroho kwenye Biblia waliotufundisha neno la Mungu, wengine wao walisema, nilifurahi waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana. Lakini kama wewe ukiwa hapa unasikia hauna amani, ni kama mzigo wako unawashwa, unatamani utoke wakati wowote na unatoka toka wakati wowote kujibu simu, jua kwamba hauko karibu na Mungu, uko mbali na Mungu sana. Vikao, sherehe, starehe vitasaidia mwili wako, lakini havitasaidia nafsi yako. Vitasaidia furaha ya muda mfupi, lakini havitasaidia furaha ya maisha yote. Hakuna mahali pazuri pa furaha kama ndani ya nyumba ya Bwana. Hakuna mahali panafariji moyo kama nyumba ya Bwana. Hakuna maana yake unaweza enda unalewa, ukimaliza kulewa pombe kiisha, huzuni narudi tena. Unaweza pewa hela na mtu, hela zikiisha, huzuni narudi tena. Ukipewa amani na Bwana, amani ya Bwana inadumu daima. Bahati mbaya sana, unaweza kuwa kanisani unatumiwa message na boyfriend na iko na kudanganya. Na ukitumiwa tu message ulikuwa unakaa unatulia unasikia una tik. Na ni mtu anakudanganya hata kuoa. Ukitaka boyfriend wako ageuke mchumba na kesho ageuke mume, muweke mikononi mwa Bwana, weka Mungu mbele, boyfriend aje baadaye. Ni laana kama hautafurahia nyumba ya Mungu.